Kweli siku ya jana ilikuwa siku ya baraka sana. Bado tunatafakari ukuu wa Mungu kwa jinsi Mungu alivyotusaidia kuzindua kanisa, na kwa kweli naendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu mkuu ambaye alikubali kuja kuwa mgeni rasmi na kuzindua kanisa hili la TAG Shalom International House of Prayer Usa River Arusha. Tumekuwa na wakati wa baraka na leo tumeamkia kwenye ibada ya Jumapili. Hakika tumemwona Mungu kwa sababu pia jana alikuja mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa, na mimi ni naibu katibu wa maombi ya idara taifa. Kwa hiyo amekuja kunitia moyo, na alipokuja basi akaona kwamba hapana, tukaona siishie tu kwamba hiyo Jumamosi jana ya uzinduzi, basi leo tuendelee naye kwenye ibada yetu ya Jumapili. Na hakika tunamshukuru Mungu sana, amemtumia kwa ujumbe mzuri kabisa kwamba tutanyamaza kimya na Bwana atatupigania. Tumebarikiwa sana, imekuwa ibada ya baraka mno kuwa na mtu mkuu huyu wa Mungu, mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa. Kwa hiyo tumejisikia vizuri. Nafikiri wewe ni shahidi mwenyewe jinsi ulivyoona watu wamefunguliwa, watu wameponywa, watu wamebarikiwa, na neno la Mungu limegusa maisha na mioyo ya watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote ambayo Mungu ambayo yametendeka, na kwa kweli tunatarajia hapa mbeleni hapa tutakuwa tuna maombi. Hili kanisa kama nilivyosema ni kanisa la maombi, International House of Prayer, ni kanisa la maombi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi muda si mrefu. Tutakuwa na maombi kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22. Ni maombi haya yatakuwa ni maalum kabisa ya kutusaidia kuvuka mwaka. Lakini pia maombi haya yatakuwa ni maalum ya kumwomba Mungu atupe maono ya kila mmoja mmoja. Hapa kanisani sisi ni watu wa maono, na tuna usemi mmoja tunasema, ishi maono yako, live your vision. Kwa hiyo tunaishi maono. Kwa hiyo tutatangaza maono ya mwakani ya kikanisa na mpango kazi wa kanisa wa mwakani. Lakini pia sio tu kutangaza mpango kazi wa mwakani, kila mtu mmoja mmoja kama mshirika atakuwa anamwomba Mungu ampe maono. Na washirika wa hapa kanisa la TAG Shalom International House of Prayer tuwa tunaweka maono ya muda mrefu na maono ya muda mfupi. Maono ya muda mfupi ni maono ya mwaka mmoja mmoja, na tutakuwa katika maombi hayo tukimwomba Mungu awafunulie watu wake nini cha kufanya mwakani, na yatakuwa ni maono ya mwaka mmoja. Kwa hiyo maombi haya yatakuwa yanahusu kuombea maono yetu na Mungu atupe vision iliyo sahihi kabisa kwa ajili ya utukufu wake. Lakini maombi haya ni maalum kabisa ya kutuingiza mwaka 2024. Lakini sivyo tu, mbali na semina hiyo tutakuwa na semina nyingine ya baraka kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17. Semina hii itakuwa ni semina ya baraka sana, ni semina ya familia na ndoa. Semina hii tutaongozwa na mzee wetu Timothy Wambura ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo tumempata mzee huyu mbobevu sana kwenye semina za ndoa, na mzee huyu kwa kweli atakuwa ana semina ya baraka sana. Tutalika makanisa mbalimbali na hakika tunaenda kubarikiwa. Sisi si kwamba tu ni watu wa maombi peke yake, hapana, tunakumbuka pia familia, tunakumbuka ndoa. Kwa hiyo hapa tunapata balance diet, tunapata mlo kamili wa kiroho. Ukija kwenye maombi tuko sawa, familia na ndoa sawa. Ukija maeneo mengine ya utoaji, maeneo mengine ya imani, maeneo ya utakatifu, tuko kila eneo, yani kila eneo washirika wanapata ile balance diet ya kiroho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na niungane tu na askofu mkuu, usia wake alisema si kwamba tuwe tu watu wa aina moja tu, maombi maombi maombi, hapana. Lakini kwa kanisa la Shalom kiukweli tunaungana na kauli ya askofu mkuu, tunapaswa tuwe na balance diet. Ni kanisa la maombi kabisa, lakini lazima tuwe na diet zingine za kiroho ili washirika waendelee kuimarika. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.